Lifespan ya uongo, lifespan ya lies, lifespan ya masquerading, lifespan ya cheating, lifespan ya pretending something that you are not is very short. Is very short. This particular conman here, masquerading for decades as a statesman, came to an end right in 2022 after being given everything. Juu all along alikuwa anatuambia hakuwa anashinda because hakuwa na deep state. Akapatiwa deep state, finances na kila kitu, lakini akaamua kwenda kushombotola Mbilia Bel wakati kura ilikuwa inahesabiwa. So, but all along tulikuja tukadiscover that he has never wanted to be a president, and all along yeye ni mtu anataka benefits za upresident with no responsibilities. We can now clearly say kwamba Raila Odinga is three times corrupt than even William Ruto himself. This particular clown is the enabler of corruption. This particular clown is one individual who feeds in funding, standing by, and supporting corruption. Listen, I'm one person who has voted for Sakaja twice. Na wakati wa kwanza nilikuwa wakati alivie for senatorial post. Na unbelieve si mimi tu, I was on the other side ya baba, but I did vote for Johnson Sakaja. Na combination yao ile wakati walikuwa hivyo ma the lethal three senators, nani, Mutula Junior, Malala na Sakaja. Mimi kwanza I just took one thing, whatever they did for wale watu walifagiliwa na ile damu ilikuwa ime break banks ikaua watu pale Naivasha, ile Flower Dam. Huyo mwenyewe Flower Dam alikuwa amebribe the lower house, the MPs, wakakuwa wamepitisha ati watu wakompensatiwa some amount, sijui ilikuwa ni dongapi, sijui ilikuwa but less than 100,000. Wakati hiyo story ilikuja kwa the Senate, hawa si watatu, Sakaja, Mutula Kilonzo Junior na Malala, they stood firm. They stood firm. Na hiyo story mimi I'll forever be grateful to the three. They stood firm mpaka sasa hiyo amount ya compensation ya victims wa hiyo damu ikakuja ikaraiziwa. Numbers ndio siko nazo at this particular moment. Na one of that thing, that particular moment ndio ilifanya pia mimi nikavotia Sakaja za governor. But let's be honest. At this particular point, wacha tukubaliane tu kwamba hii story ya governor na Sakaja haezani. Because sijai understand hiyo dump site iko ile barabara ya Kawangware, ukishapita Kawangware pale sijui ni Kongo ama ukienda hivyo, hiki kitakataka kinakuwaga on the left. Saa hii kimepile kiko karibu kutoshana na building. Kwanza tunafaa tushike Geoffrey Mosiria tumtandike kofi moja serious sana. Hiyo takataka mbona haijaitolewa hapo? Ama hiyo si part of the environment yenye Mosiria na Sakaja should take care of? Hiyo ni one of them tu. Hebu angalia venye magoons wameinvade Nairobi saa hii. Na sponsor wa magoons ni nani? We have all seen na tuko na evidence kwamba Sakaja has been supporting goons and funding goons. Right? Sakaja amekuja akafikiria kwamba Nairobi ni yake. Wakati tunataka kufanya demonstrations anajifanya ati nobody is going to demonstrate in this city. Hii city yangu hakuna mtu ata demonstrate. Who told you, motherfucker, that this city is yours? Right? Now look, the MCAs had seen the light and they decided now Nairobi deserves better. Let's impeach this particular clown. But look what Baba Fua does. Sasa round hii amekuja na washing machine. Ile wakati mwingine alikuwa anakuja tu na aerial. Round hii amekuja na washing machine. Sakaja for me needs to go. I know, yeah, I'm one of the persons who believed maybe anaweza fanya kitu, but dude, this nigga ain't doing shit bana.
There is nothing that is happening in Nairobi. Security iko worse, sanitation iko worse, services offerings iko worse. Sakaja has just to go. But the enabler of corruption, unaona huu nigga hapa juu, this particular clown. Ai, nimevaa helmet. Ng'ombe zake kujeni mrushe mawe.